Nimepata hapa matokeo, kwa hiyo ngoja niyatangaze kwanza. Bunge tumefanya uchaguzi wa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama nilivyokuwa nimesema wakati tu kwa hiyo kura 296 na idadi ya kura zilizosema hapana ni kura 3. Asilimia ya hizo kura 296 kati ya kura 301 ni asilimia 98.33. Waheshimiwa Wabunge, fomu hii imesainiwa na Mheshimiwa Innocent Bilakwate na pia katibu wetu wa Bunge ambaye ndiye alikuwa msimamizi wa uchaguzi huu. Kwa hiyo kwa sababu tuna zoezi linaendelea hapa mbele, kwa hiyo tuwe na utulivu kidogo. Katibu.
Kiapo cha naibu spika.
Kiapo cha naibu spika. Nimwite Mheshimiwa Zungu ajongee hapa mbele kwa ajili ya kiapo.
Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama naibu spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji wa Bunge TV, ndo matokeo rasmi hayo ya uchaguzi wa naibu spika, ambapo Mussa Azzan Zungu sasa ndiye naibu spika wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akirithi kiti cha Dr. Tulia Ackson ambaye kwa sasa ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachofanyika kwa sasa ni kukabidhiwa vitendea kazi na kupongezwa na spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson mara baada ya kuibuka mshindi kwa kupata kura 296 katika uchaguzi ambao umefanyika hivi punde. Kwa sasa moja kwa moja tumsikilize spika kwa ratiba inayofuata.
Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa Mheshimiwa Zungu badala ya kuelekea kwenye kiti chake atakuja hapa kuanza kazi mara moja. Sawa, sasa kabla Mheshimiwa Naibu Spika hajaja kunipokea kazi hii, nichukue nafasi hii kwa niaba yenu wote waheshimiwa wabunge kumpongeza sana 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 Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu Kwa ushindi wa kishindo wa kuwa msaidizi wangu kwa maana ya naibu spika, na nampongeza kwa sababu kwa kweli, waheshimiwa wabunge, yale makofi yaliyokuwa yanapigwa wakati akija hapa mbele yameonekana dhahiri kwenye kura nyingi sana mlizompa, na inaonyesha namna ambavyo mmemkubali, lakini pia mmekubali awe msaidizi wangu. Kwa hiyo na mimi pia nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kura nyingi mlizompa Mheshimiwa Zungu. Atapata fursa ya kuwashukuru atakapokuja hapa yeye mwenyewe, lakini wakati anajiandaa kuja kuchukua sehemu kuja kumalizia shughuli za siku ya leo.
Waheshimiwa, nichukue nafasi hii kuwashukuru. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nashukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wetu Mama Samia. Nashukuru wajumbe kamati kuu, nashukuru wajumbe wa caucus ya CCM na nashukuru August House hii, wabunge wote ambao wamenipa support ya kutosha. Kazi sio ndogo ya uchaguzi. Niwaahidi kushirikiana na nyinyi, kufanya kazi na nyinyi, kuleta mustakabali mkubwa, kujenga taifa letu. Uchaguzi wa 2025 is just around the corner. Siasa zikishatoka kwenye uchaguzi zinarudi bungeni, na bungeni ni kushirikiana na miradi ya serikali kuhakikisha pesa zinazotoa serikali zinasimamiwa vizuri kwenye halmashauri zetu. Niwapongeze wabunge wote walioshiriki kwenye kujenga madarasa na kuweka heshima kubwa sana ya taifa letu kuwaingiza watoto 15,000 kwa mpigo kwenye kidato cha kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri aliyofanya na mawaziri wako, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye naye alikwenda kusaidiana na Mheshimiwa Rais kutafuta pesa. Kwa hiyo baada ya hapa sasa ni jaza ujazi tunaka. Katibu, dakika 5 tunaanza. Profesa Sospeter Muhongo, jiandae Sise Mwamba, jiandae Shukrani Manya.
Na mtazamaji kutoka hapa bungeni Dodoma.